Hiyo ni kasida mpya ya DARSU Team Mapambano ambao wameamua kuja kivingine.
Najiuliza mimi kitu gani chatokea huku kwetu mitaani? Najiuliza mimi ni binadamu ni udini ya ukubwa ihsani.
Najiuliza mimi kitu gani chatokea huku kwetu mitaani? Najiuliza mimi ni binadamu ni udini au kubwa ihsani.
Ni mtoto mzee fulani amebaka mtoto mdogo hapa kwetu mtaani, kufikishwa mahakamani, tunaomba kesi tukamalizane nyumbani.
Mtoto mzee fulani amebaka mtoto mdogo hapa kwetu mtaani, kufikishwa mahakamani, tunaomba kesi tukamalizane nyumbani.
Tatizo ni nini jamani? Naomba niambieni jamani. Tatizo ni nini jamani? Naomba niambieni jamani.
Kosa limeshatokea, mtoto kajifanyia, sheria inafatia, hukumu kupelekewa. Tatizo limetokea, mtoto kabaka twajionea, nini sasa chafatia? Ni kesi kufuatilia.
Ushahidi umekamilika, kama kweli kijana amebaka. Ushahidi umekamilika, kama kweli kijana amebaka. Hukumu yataka kutolewa, wazazi wanaanza kulialia. Twaomba tusameheane, nyumbani kesi tutaenda malizia.
Iacheni serikali ifanye mambo yake ya kisheria. Iacheni serikali ifanye mambo yake ya kisheria. Kosa limeshatokea, hukumu kutoka kwake yeye ni sheria. Hukumu ikishatoka mahakamani, hakuna wa kupangua.
Najiuliza mimi kitu gani chatokea huku kwetu mitaani? Najiuliza mimi ni binadamu ni udini au kubwa ihsani? Najiuliza mimi kitu gani chatokea huku kwetu mitaani? Najiuliza mimi ni binadamu ni udini au kubwa ihsani.
Tumezoea kusitiriana,
Makosa mengi kusameheana,
kosa dogo au kubwa sana,
msamaha huwa twaombana.
Waipa kazi serikali, makosa yanapojiri, hatutaki kukubali kama kuna serikali. Pindi inapotokea mwanao kaharibiwa, pindi inapotokea mwanao kaharibiwa, lawama wajitolea serikali kuiambia mwanangu kaharibiwa, masomo amevunjiwa. Lawama wajitolea serikali kuiambia mwanangu kaharibiwa, masomo amevunjiwa.
Najiuliza mimi kitu gani chatokea huku kwetu mitaani? Najiuliza mimi ni binadamu ni udini au kubwa ihsani? Najiuliza mimi kitu gani chatokea huku kwetu mitaani? Najiuliza mimi ni binadamu ni udini au kubwa ihsani.
Tumeletewa serikali, wajibu tuikubali. Tumeletewa serikali, wajibu tuikubali. Makosa yanapotokea, wajibu wao kuamua. Makosa yanapotokea, wajibu wao kuamua. Tunakosea jamani, kuzifata ihsani. Makosa ya mitaani kupelekana nyumbani.
Najiuliza mimi kitu gani chatokea huku kwetu mitaani? Najiuliza mimi ni binadamu ni udini au kubwa ihsani? Najiuliza mimi kitu gani chatokea huku kwetu mitaani? Najiuliza mimi ni binadamu ni udini au kubwa ihsani.
Mwahofia kitu gani?
Mwambieni tutambue tujue mwahofia kitu gani?
Mwambieni tutambue tujue mwahofia kitu gani?
Mwambieni tutambue tujue mwahofia kitu gani?
Ubakaji unaendelea mtaani tunatizamana.
Mwambieni tutambue tujue mwahofia kitu gani?
Makosa yanatendeka usiku mchana tunaangaliana.
Mwambieni tutambue tujue mwahofia kitu gani?
Niambieni jamani, mimi niweze kulibaini.
Mwambieni tutambue tujue mwahofia kitu gani?
Jamani, mimi nataka kujua
Mwahofia kitu gani?
Haya mitaani sisi twasumbuliwa.
Mwahofia kitu gani?
Wakienda siku mbili wamerudi.
Mwahofia kitu gani?
Ubakaji na wizi waendelea.
Mwahofia kitu gani?
Haya tuambieni tupate kujua.
Mwahofia kitu gani?
Hawa serikali nzuri tumeletewa.
Mwahofia kitu gani?
Kesi iko mahakamani, tunaomba irudi nyumbani.
Mwambieni tutambue tujue mwahofia kitu gani?
Ubakaji unaendelea, watu tunajionea.
Mwambieni tutambue tujue mwahofia kitu gani?
Watu wanaiba tunawaona, siku mbili wamerudi tena.
Mwambieni tutambue tujue mwahofia kitu gani?
Majirani wanalialia na ndugu wanaumia sana.
Mwambieni tutambue tujue mwahofia kitu gani?
Kesi inapelekwa mahakamani, ndugu wanazalizana.
Mwambieni tutambue tujue mwahofia kitu gani?
Tuambieni tupate kujua.
Mwahofia kitu gani?
Serikali nzuri tumeletewa.
Mwahofia kitu gani?
Ni wako Aisha Silima kutoka BIN RAJAB TV. Usisahau kubonyeza neno subscribe katika channel yetu hii ya BIN RAJAB TV. DARSU TEAM Mapambano ndio habari ya mjini.